Ndugu wanahabari, ni kwa nini nimeamua nitarudi NCCR Mageuzi? Kwanza ni itikadi yake ya utu. Kwa maoni yangu, tumeacha kuheshimiana. Utu unatukumbusha kuwa sisi ni sawa na kila mmoja anastahili kutendewa sawa na mwingine. Pili ni utulivu na ukomavu uliopo sasa hivi ndani ya NCCR Mageuzi baada ya kupitia matatizo makubwa. Kihistoria, baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 1995 na kuibuka chama kikuu cha upinzani nchini kikiwa na wabunge 16 wa kuchaguliwa na watatu wa viti maalum na madiwani wengi, kilikumbwa na mgogoro wa kiuongozi ambao ulipelekea kupoteza wabunge wake wote katika uchaguzi wa 2000 na kupata mbunge mpya mmoja tu ambaye naye aliondolewa na mahakama. Katika uchaguzi mkuu wa 2005 hawakupata hata mbunge mmoja. Wakaendelea kujipanga. Mwaka 2010 wakapata mbunge mmoja, wakapata wabunge wanne. Historia hii wakapata mbunge mmoja. Historia hii inafanya NCCR Mageuzi kuwa na uzoefu wa kipekee, na ndiyo maana inao utulivu wa ndani wa kutosha kulinganisha na vyama vingine. Hali hii ni fursa ambayo inaweza kutumika kurejesha ajenda ambazo zilikuwa ndio sababu ya Watanzania kuunga mkono upinzani. Ndugu wanahabari, sababu ya tatu ni kauli iliyotolewa na uongozi wa NCCR Mageuzi kupitia mwenyekiti wake ndugu James Francis Mbatia kwa kuwaomba msamaha wote waliokwaza na chama hicho na kuamua kuondoka katika chama hicho na kujiunga na vyama vingine au kuacha siasa. Alitoa rai kuwa warejee katika chama chao kwenda kuendeleza harakati za kujenga mfumo thabiti na endelevu wa vyama vingi katika azma yake ya kutoa dola na kufanya marekebisho mengi na kujijenga upya nchi yetu. Mimi binafsi kauli hii ilinigusa na kuiona ya kiungwana na yenye upevu wa juu sana. Imenivuta na kunishawishi. Naona kuwa wamejifunza na kutambua kuwa tunahitajiana katika tofauti zetu. Ndugu wanahabari, nami niungane naye kuwaomba radhi sana tena sana wote ambao mienendo yangu katika harakati hizi nimewahi kuwakwaza. Mimi nilikuwa NCCR Mageuzi, nikaondoka nikajiunga Chadema na nikafuatwa na watu wengi kwa hiari yao na baadhi yao kwa kuwashawishi mwenyewe. Nimtaje Mheshimiwa Mabere Marando, Profesa Mwesiga Baregu na Mheshimiwa Joseph Selasini. Hawa niliwashawishi mwenyewe na nafikiri niliwapa kadi mimi mwenyewe. Nilikuwa na kabla ya kujiunga na Chadema nilikuwa mstari wa mbele kutaka NCCR Mageuzi kuungana na Chadema kizaliwe chama kipya ambacho kingeitwa Umoja wa Demokrasia Tanzania, UDETA. Niliombe sana radhi kundi lililoongozwa na ndugu Prince Mahinja Bagenda, nikianza na yeye mwenyewe. Niwaombe kwa moyo wa dhati wale waliobaki NCCR Mageuzi, wakati ukifika walipokee tena NCCR Mageuzi. Ndugu wanahabari, ninayo ndoto ya kuona upinzani imara, strong, unaoaminika, credible na endelevu, sustainable. Inshallah tutafika. Nimalizie kwa kurudia tena, asiyekujua hakuchaguliwi tusi. Naomba Mungu aendelee kutuimarisha. Mungu ibariki Tanzania. Asante sana.
ACT Wazalendo na Zitto Kabwe wamekukataa baada ya kuwa yaliyotokea yaliyokuwa yanavuja kwenye mitandao, sauti zako kwamba wameona wewe sio asset, wamekukataa, ndio maana unakimbilia NCCR Mageuzi. Tunaomba uliweke sawa hili pia. Nashukuru.
Nianze na hilo la mwisho kwamba ACT wamenikataa. Sasa hilo wanapashwa waulizwe wenyewe, kwa sababu mimi sijafanya mawasiliano yoyote ya Kusema labda nimepeleka application ya kujiunga na ACT Wazalendo alafu nikapewa majibu fulani. Sasa kwa sababu hiyo si huo uzoefu huo sina majibu. Majibu wanapaswa kuwa nao wao ambao wamekuwa wakisema kwamba hayo uliyasema. La pili, kama nimeenda kwenye NCCR Mageuzi bila mashinikizo ya CCM na sijui kutumika kwa Mbatia na nini. Kwanza niseme mpaka tunavyoongea, kwa sababu hatujawahi kuvunja ule umoja tuliokuwa nao wa Ukawa. Mbatia ni mwenyekiti mwenza wa Ukawa, na nyinyi wote mnafahamu, kwa sababu ni waandishi wa habari, ni watu ambao ni wachunguzi wa mambo, mnafahamu jukumu, nafasi aliyochukua Mheshimiwa Mbatia katika harakati hizi za mwaka 2015. Sasa kama yako makubaliano kati ya mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na mwenyekiti wa NCCR Mageuzi, mimi nasikia kama wewe unavyosikia. Mimi naenda NCCR Mageuzi, nitakwenda NCCR Mageuzi kwa misingi niliyowaeleza. Na iko mambo yanayozungumzwa kwamba kukutana na rais, mimi sijawahi kukutana na Rais Magufuli, na niwaambie Rais Magufuli mimi namuona kwenye picha na yeye ananiona kwenye picha. Kama ananijua, ananijua kwa kunisoma na kuniona kwenye picha. Basi sijawahi kuzungumza naye, sijawahi kukutana naye kama ninavyokutana na nyie hapa leo, sijawahi. Kwa hiyo ukishakuwa chama ambacho kiko ndani ya bunge, ukishakuwa parliamentary political party, wewe ni sehemu ya serikali. Kama unajua maana ya serikali ni nini? Serikali ni vitu vitatu. Serikali ni bunge, judiciary, sheria, mahakama, na dola, executive. Ukiwa chama kikuu cha upinzani katika nchi, wewe ni sehemu ya bunge. Na bunge, namna ya kuendesha bunge, kuna spika na watu wake, kuna waziri mkuu na watu wake, na kuna kambi ya upinzani, mkuu wa kambi ya upinzani na watu wake. Sasa unakwepaje kuongea na rais wakati wewe na waziri mkuu siku hata siku ndani ya bunge mnakaa pamoja, mnakaa kwenye vikao vya uongozi, mnakaa kwenye vikao vya kamati, mnazufanya hayo mambo. Kwa hiyo ndio maana nimesema nina ndoto ya kuona tunajenga upinzani ambao ni credible, ni strong na endelevu.